Nayo neno la Bwana ni the same. Amen. Kwa sababu hatuwezi kula mahali pale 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 kila wakati. Praise the Lord. Lazima tutafute mahali ambapo kuna nyasi nzuri, nyasi nzuri, nyasi nyingi, na pia maji ambayo ni mengi. Praise the Lord. Kwa hivyo neno la Bwana lina shift kutoka pande hii linaenda upande huu mwingine, linaenda upande huu mwingine, likitafuta lishe bora kwa ajili ya wapendwa. Wapendwa wasije waka, praise the Lord, wasije wakawa na kwashakoo. Ukikula chakula kimoja tu utakuwa na kwashakoo. Kwa hivyo lazima tu balance, tujaribu kubalance ndio tuwe na afya nzuri. Praise the Lord. Zaidi ya hivyo, lazima neno la Bwana pia liache tumaini katika maisha yako. Haleluya. Liwache kama umekuwa umeongezeka, umeongezewa siku. Praise the Lord. Umeongezewa muda wa kuishi. Yaani umeingia kanisani kama unasikia I am done. Kusema I am done ni kumaanisha niko over. Praise the Lord. Ni kumaanisha nimefika mwisho. Praise the Lord. Lakini ukitoka mahali hapa unasikia, hey, I have some days to go. I have some years to go. I have some other time to go. Praise the Lord. That's the reason. Hiyo ndio sababu umeng'ang'ana. Hiyo ndio sababu, praise the Lord, umeng'ang'ana ukaja. Praise the Lord. Na hiyo ndio sababu pia watumishi wa Mungu wanang'ang'ana kukuwekea Jumamosi kama ya leo. It's not punishment. Amen. Ni kuangalia mahali ambapo mtapata lishe bora kabla ya mwaka haujaisha. At least mahali ambapo kuna mashawi yameingia ndani, at least yapate nini? In the fewest time ambayo tuko nayo, at least tupate lishe bora ambayo litatufanya tumalize mwaka vizuri. Mwaka vizuri. In fact, kama vile tumesikia hatujawahi kukutana siku ya Jumamosi. Lakini jiulize ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tunataka afya yetu ya kiroho tuweze tuitengeneze. Na nashukuru sana kwa wapendwa ambao wamefika siku ya leo. Appreciate yourself. Mungu awabariki sana. Ni kwa sababu hamkupuuza. Amen. Kwa sababu ni wakati wao, ni nafasi ambayo imepatikana ya kujitafutia. Amen. Kile ambacho umekosa katika diet ya uje, kuna opportunity saa hii. Amen. Kama ile opportunity tumepata kupitia kwa mtumishi wa Mungu. Amen. Ni opportunity ambayo kila mtu anataka apate. Amen. Ambapo mahali ambapo kulikuwa na kabonde ka kaondoke, mahali ambapo kuna uchungu uondoke, mahali ambapo kumebend kunyoroke. Praise the Lord. Mahali ambapo umekosa tumaini upate tumaini, mahali ambapo kwa kuagiza upate mwangaza kupitia kwa Roho wa Bwana, aonene, aongee. Because that's the work of the Holy Spirit. Hiyo ndio kazi ya Roho wa Bwana, kunena yale ambayo sisi hatuwezi kuyaona. Praise the Lord. Nashukuru mtumishi sana kwa sababu ya ombi ambalo umeweza kutufanyia siku ya leo. Mungu akubariki sana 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 sana, kwa sababu najua kuna nafsi nyingi ambazo zimepata tumaini, ambazo zimerudi tena. Haleluya. Zimesimama tena, zimekuwa na tumaini tena. Praise the Lord. Kwa sababu ya neno la Roho wa Bwana. Praise the Lord. Kwa hivyo asubuhi ya leo nasikia tu kumtukuza Bwana ni kwa sababu ana maandiko yanatuambia mambo mengi ambayo anatupatia. Jeremiah, kijana Jeremiah, kijana mdogo. Amen. Kisoma Jeremiah mlango wa kwanza, ukisoma hapo mstari wa 8. Mstari wa 8, Jeremiah mlango wa kwanza mstari wa 8. Nikimbie sana nikutolee, sababu najua hata kufungua Biblia kwako ni shida. Jeremiah mlango wa kwanza mstari wa 8 inasema hivi: usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Praise the Lord. Ati usiogope kwa sababu ya hao.
Underline the word how. Because of them. Kwa hivyo katika maisha kuna them, kuna hao. Haleluya. Katika maisha kuna hao. Ai, kanisa hamuelewi. Them. Do not be fear because of them. Who are they? In life kuna watu wanaitwa them. Kuna watu wanaitwa hao. Lazima ukutane na wao wako, lakini usiogope kwa sababu niko pamoja na wewe. Kwa hivyo katika maisha, Baba Maina, mambo haya ya hao wako. Praise the Lord. Mpendwa, hao wako katika dunia, lakini Biblia haijasema wataondoka, ati Mungu amekuja kuwaondoa. Watakaa na tutaishi na wao. Praise the Lord. Lakini tusiogope kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi. Praise the Lord. Kwa hivyo those enemies usiogope kwa sababu Bwana ako pamoja nasi. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo sio neno la siku ya leo, hapana. Nikuambie na kuambia. Ni that's by the way. Usiishi in fear kwa sababu ya hao. Lazima ujue katika maisha kuna hao ambao hawaondoki, wako na wanakungojea wewe. Kwanza wewe umetoka kesha siku ya leo, wanakungojea huko hao na hawaendi. Lakini neno linakuambia usiogope, usiogope kwa sababu ya hao. Haleluya, amen. Na ukijua ni nani huyo anasema, huo mstari unamaliza kwa kusema asema Bwana. Sasa wewe ndio ujiulize huyu Bwana ni yupi? Na wewe unamjua huyu Bwana vipi? How do you know that Lord? Says the Lord. Wewe unamjua, unajuanaje na yeye? Bwana Yesu apewe sifa. Kama haujuani na yeye, kama haumjui vizuri, basi lazima hilo neno litakuwa si lako. Amen. Lakini wewe kama unamjua Mungu wako vizuri, hilo neno ni lako. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hujui babako vizuri, then utakuwa na shida. Kwa hivyo jambo la muhimu ni kujuana na Mungu wako vizuri, mjue vizuri. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Kioko wako wapi? Where is my book? Nilikupatia kitabu miaka 2 imeisha. Na hujaniregeshea. That book talks about who God is, the names of God. Ni kweli? The names of God. Amen. Mungu, who God is. Hallelujah. Bwana Yesu, memory yangu iko sawa Kioko. Lakini na miaka 2 inastahili uone. By the way, nipate ya library yangu. Hallelujah. Wacha tufungue maandiko kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 19. Luka Mtakatifu mlango wa 19. Hicho kitabu kinaitwa Hallowed Be Thy Name. Ni kweli? Title yake inaitwa Hallowed Be Thy Names, eh? Yeah. Luka Mtakatifu mlango wa 19. Tuko hapo? Mstari wa 45 hadi mstari wa 48. Luke chapter 19 verse 45, 46, 47 and 48. Acha DM aweze kutusomea. Tusome kwa pamoja.
Tunasoma Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 19 mstari 45 hadi 8.
Inatuambia hivi: ndipo akaingia eneo la hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza vitu humo, naye akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Kila siku alikuwa akifundisha hekaluni, lakini viongozi wa makuhani, walimu wa sheria na viongozi wa watu walikuwa wakitafuta njia ili kumuua. 48. Lakini hawakupata nafasi kwa sababu watu wote walimfuata wakiyasikiliza maneno yake kwa usikivu mwingi. Mbarikiwe.
Amen. Na tuombe. Baba, tunakutukuza, tunakuabudu asubuhi ya leo tukisema ni asante. Asante Bwana, ni kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia tukaweze kusikia kutoka kwako. Asante Bwana, ni kwa sababu ya ushirika huu wa siku ya leo Baba ambao umetuunganisha ili Baba tukaweze kutoa shukrani zetu kwako na zaidi tukaweze kukuabudu. Tazama Bwana, maandiko katika kitabu cha Luka yananena Bwana kuhusu vile Bwana uliweza kutembelea hekalo na jinsi ambavyo uliweza kuikuta. Baba, tunaomba somo hili Bwana likaweze kuwa na baraka kwetu, tukaweze kupata tafsiri, tukaweze kupata baraka kutoka kwa hili neno, likaweze kutuongoza katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Praise the Lord. Andiko hilo tumesikia, akaingia hekaluni akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara, akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Naye akawa akifundisha kila siku hekaluni. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi na wakuu wa watu walikuwa wakitafuta njia ya kumwangamiza, wasione la kutenda, kwa kuwa watu wote walikuwa wakiandamana naye wakimsikiliza. Praise the Lord. Kiswahili ni kigumu sana, na ukisoma tafsiri ya Kiingereza inaeleweka vizuri zaidi. Ni very simple na inaeleweka vizuri sana. Amen. Lakini somo hilo ni watu wengi tunalijua, ni somo ambalo tunajua vile Yesu aliweza kuingia katika hekalu na akakuta. Then Jesus went into the temple and began to drive out the merchants, saying to them, it is written in the scriptures that God said, my temple will be a house of prayer, but you have turned it into a hideout of thieves. Every day Jesus taught in the temple. The chief priests, the teachers of law, and the leaders of the people wanted to kill him, but they could not find a way to do it, because all the people kept listening to him, not wanting to miss a single word. Amen. That's the word of the Lord today. Appreciate the word of God. Praise the Lord. My house will be a house of prayer, but you have made it a den of robbers. Amen. Nyumba yangu inastahili iwe nyumba ya maombi, lakini tumeigeuza kuwa nyumba ya wanyang'anyi. Praise the Lord. Na kichwa cha siku ya leo ni tables must turn. Meza lazima zigeuzwe. Praise the Lord. Na wakati Yesu anapoingia katika maisha yako, Yesu anapoingia katika nyumba yako, Yesu anapoingia katika mwili wako, lazima meza zigeuzwe. Yesu anapoingilia biashara yako, lazima meza zigeuzwe. Yesu anapoingilia that barua ambayo uliandika ukilikosi kazi, Yesu anapoingilia, tables must turn. Praise the Lord. Haziwezi kubaki hivyo tena. Yesu akiingilia maisha yako usiku wa leo, asubuhi ya leo, haiwezi kubaki hivyo tena. Tables must turn. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Leo sitaki Tuongee kuhusu meza za biashara ambazo walikuta watu wakifanya? Hapana, lakini ni zile meza ambazo shetani ameingiza katika maisha yako. Praise the Lord. Zile meza, biashara ambayo shetani anafanya katika mwili wako, biashara ambazo shetani anafanya ndani ya kanisa. Those are the tables that we are going to overturn today. Praise the Lord. Nashukuru sana kwa sababu mtumishi wa Mungu ametangulia. Haleluya. Ametangulia na ku overturn, kugeuza meza. Haleluya. Praise the Lord. Wengine vijana wanahangaika, hawajui identity yao, hawajui waende wapi, hawajui hii ndio nzuri, hii ndio mbaya. Haleluya. Hajui nifanye hii kazi, nioe huyu, niwache huyu. Praise the Lord. But when Christ enters the house, when Christ enters your life, you don't remain the same. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu akawa anatembea akifundisha. Amen. Akawa anatembea akifundisha. Amen. Na si kufundisha peke yake, alienda pia akiponya watu, akipatia watu ambao hawana tumaini matumaini. Praise the Lord. Akipata nafasi ya kushughulikia walio na njaa, walio wale ambao hawana, he had compassion for them. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika hiyo hali akawa na watu wengi, wafuasi wengi ambao walikuwa wanamfuata. Bwana Yesu apewe sifa. Na akaifika Yerusalemu na akaingia kwenye hekalu. Amen. Lakini alipoingia kwenye hekalu, alikuta hekalu imegeuzwa. Amen. Imegeuzwa, sio nyumba ya maombi tena, bali ni nyumba ambayo biashara zinafanyika. Haleluya. Na sio biashara halali, bali ni biashara za unyang'anyi. Amen. Na sitataka sana kurudia hiyo hadithi inatokana na ama the context ya hayo mambo, kwa sababu itatupotezea muda. Lakini nyakati hizo watu walikuwa wanakutana Yerusalemu. Amen. Na wakija Yerusalemu si lazima waje na sadaka. Sasa wengine walikuwa wanakuja na wanyama. Unatoa mnyama kwa zizi lako, unakuja na kuku, unakuja na yani kama soko. La sasa wakifika kule wanakuta kuna watu wako pale wanakubadilishia kuku iwe pesa ndio uweze kuweka sadaka. Anakudhulumu. Sababu sasa si ni vile atataka kukununulia na huna. Sasa hiyo ndio biashara ambayo ilikuwa inafanyika mahali pale. Praise the Lord. Yaani hawa watu wamekuja kuabudu Mungu, wamekuja na vitu za shamba zao, wamekuja na wanyama wao. Wanakuta ambao unasikia ni Wasadusi, wazee wa yeah? The Sadducees, wazee wa kanisa, wa dini wako huko. Hao ndio walikuwa wanafanya hizo biashara. Praise the Lord. Na kwa hivyo walikuwa wanafanya biashara za dhuluma, za kudhulumu watu, za kudhulumu washirika ambao wamekuja. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo Yesu alipokuta wakifanya hizo biashara, akageuza hizo meza, yani akageuza hizo meza zote akarusha nje. Praise the Lord. Lakini kumbuka Yesu anasemaje? Yesu anasema mili yetu ndiyo hekalu. Praise the Lord. Mili yetu ndiyo hekalu. Na sasa hii hekalu ambayo tumepatiwa, kuna watu wameingililia mili yetu. Kuna watu wanafanya biashara na mili yetu na maisha yetu. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani anafanya biashara mbovu na maisha yetu na mili yetu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa siku ya leo tunataka kumshambulia, tumwambie Yesu ameingia. Yesu yuko pamoja nasi. Na Yesu akiingia, hakuna meza ambayo itabaki imesimama.
Meza zote lazima tutazigeuza. Haleluya. Yesu akiingia, the whole meza zote lazima zigeuzwe. Haleluya. Kwa hivyo nikiangalia wapendwa wakitoa ushuhuda, mimi nina hii, mwingine nina hii, mimi nilijua tu Yesu akiingia, meza ya ugonjwa itaondoka, meza ya kazi itaondoka. Amen. Kwa sababu Yesu akiingia, sio meza ya type kitu moja tu atageuza. Aligeuza meza zote ambazo zilikuwa zinafanya biashara ambayo haifai. Praise the Lord. Meza za ndoa. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nikiangalia ninaona tumebakisha siku ngapi mwaka uishe? Wacha siku waongea kuhusu Jumapili ngapi? Jumapili za ibada ni ngapi? Mwaka unakuanga na Jumapili ngapi? Mwaka unakuanga na 4. 52. Na zimebaki ngapi? Ya? Zimebaki 3. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni kumaanisha 40 na ngapi? 49. Zishaondoka. Hallelujah. Praise the Lord. Na ushuhuda ambao uko hapa, mtumishi wa Mungu, loaded. Loaded. Kuna kazi. Amen. Lakini ujumbe ni huu, Yesu akiingia leo. Amen. Hataki ati hiyo ya 49 wachana nazo. Yesu akiingia ni yote mara moja. Kitambo tufike hiyo 31st December. Every table, every table, kila meza, huzuni zote, everything. Hatujachelewa. Tukiwa na Yesu hatujachelewa. Yesu akiingia, we are never late. Kwa sababu akiingia, every table will be overturned. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Inua shida yako leo. Inua shida yako leo. Praise the Lord. Hiyo ndio meza yako. Hiyo ndio meza yako siku ya leo. Inua. Mwambie ni kweli. Mwaka ulianza Januari, tunaelekea kumaliza mwaka. But yes, overturn this table. Overturn this table. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine hawana meza moja. Meza nyingi. Shetani anakufanyia biashara meza nyingi kwako. Ukiangalia hii, ukiangalia hii ingine, ukiangalia jambo hili lingine, sio watoto, sio wewe, sio nani, kila mahali. Shetani ameingilia na ameweka meza. Praise the Lord. Lakini ujumbe ni huu. Alipoingia hakuuliza. No negotiation. Yani ati hapana. Hakuna mahali Biblia inatuambia he negotiated. The moment he enters, no negotiation. Amen. He overturns and cleanses. Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Ati akaingia hekaluni. Haya hapa haituambii kitu kingine, inatuambia akaanza. Alipoingia akaona, akakuta vile kulivyo. Praise the Lord. Anapoingia katika maisha yako, akute vile kulivyo dakika hiyo hiyo. Haombi ruhusa. Hapana. Akaanza immediately, akaanza. Hallelujah. Kwa sababu yeye ni Mungu. Amen. Ako na uwezo. Unajua mtu mwenye hana uwezo ndiye anarudi kwa backup. Ninaingia huku, mkisikia nikipiga nduru muje. Mjue nimeshindwa. Amen. Lakini sasa huyu ni The Lord. The Lord. Yule Jeremiah ameambiwa utawakuta them, hao wako, lakini usiogope. Praise the Lord. Na mimi nakwambia hivi asubuhi ya leo, usiogope. Do not fear. Do not fear. Kwa sababu uko na nani? Uko na Yesu. Na Yesu akiingia, hakuna meza. Hakuna meza hata moja ambayo itabaki. Hallelujah. Praise the Lord. Hatutavuka mwaka na mahangaiko? Hapana. Hatutavuka mwaka na machungu ya kiroho. Hatutavuka mwaka na machungu ya mwili. Hatutavuka mwaka bila matumaini. Praise the Lord. Tutavuka mwaka tukiwa na matumaini kwamba kesho itakuwa sawa. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Tutavuka mwaka tukiwa na matumaini kwamba miili yetu itarudi tena. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tutavuka mwaka, yes. Lakini tutavuka mwaka tukiwa tumejazwa na Roho. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Kwa sababu huyu mwanabiashara ambaye tumesema ni nani? Tumesema nani? Si ni shetani. Praise the Lord. Huyu mwanabiashara ambaye ameingilia hiyo hekalu yako ni nani? Si ni shetani. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mwanabiashara ambaye ameingililia maisha yako. Hallelujah. Hana uwezo. Hana uwezo. Hawezi stahimili. Praise the Lord. Lakini ujue tusipomkemea, tusipokatana na yeye, hallelujah, huwa anakuja ana replace maombi, analeta biashara nyingi, anakuweka uvivu, anakuweka uvivu, anakuweka usingizi, huwezi sikiza neno. Hiyo ni biashara ambayo shetani ameweka ndani yako. Hata saa hii anaendelea kuweka. Business is a businessman. Anaweka biashara ndio usisikize hili neno. Anaweka biashara ndani ya moyo wako, ndani ya mwili wako, ili usiattend services because you will gain. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nataka kukushukuru wewe ambao umefika siku ya leo, kwa sababu huku entertain, huku muentertain hata kidogo. Hallelujah. Kwa sababu ukimuentertain atakukalia. Amen. Hata opportunity zinapopatikana, wewe hupatikani. Opportunity ya maombi iko, lakini wewe haupatikani. Praise the Lord. Jumanne opportunity ilipatikana kwa wale ambao hawakuweko. Amen. Si ni kameza, ni meza ambayo ilikuwa ndani yao. Ni meza iliwafanya wasiwe hapa. Ama sisi ndio tulikuwa the wrong place. Sisi ndio tulikuwa mahali ambapo pastahili. Wewe ambao haukuweko, wewe ndio ulikuwa na hiyo meza. Haleluya. Na hiyo meza ndio tunataka tumalize. Ndio tugeuze nyumba ya Bwana iwe nyumba ya maombi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nyumba ya Bwana amesemaje? Ni nyumba ya is a house of prayer. House of prayer. Bwana Yesu apewe sifa. Nyumba ya baba yangu ni nyumba ya maombi. Praise the Lord. Lakini wakati tuna entertain hizo meza, nyumba ya Bwana itakuwa nyumba ya maombi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Eh? Na tunarudi pale pale. Meza za chuki, meza za jaza lako, meza za kutotii, meza za hizo zote tusipo zi overturn, then the house of the Lord will no longer be a house of prayer. Si ni kweli? Kama Tutakaa hekalu yetu haitakuwa hekalu ya maombezi. Haleluya. Hizo ni meza. Unajua unafurahia wakati mnaambiwa meza ya ugonjwa, meza ya shida, meza ya kazi, meza, lakini meza ya chuki wacha. Eh? Eh? Meza ya dhambi wacha. Hiyo ni meza nyingine. Haleluya. Praise the Lord. Na ikikaa ukiendelea, wewe si ni hekalu. Na meza iko hiyo ya chuki. Then the house of the Lord will no longer be a house of prayer, but the house of hatred. Tuko sawa? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tukiamua kwa pamoja siku ya leo kwamba tuta overturn tables. Hallelujah. This house, hii nyumba itakuwa ni nyumba ya maombi. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Utakuwa unaanza kuomba, unamaliza baada ya masaa 2. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa kuna shida kwa sababu mioyo yetu, roho zetu, tunakona meza nyingi. Meza nyingi ziko ndani ya mioyo yetu. Nafasi ya maombi hakuna. Nafasi ya maombi hakuna. Kwa sababu wakati wewe unaambiwa omba, unaangalia mwenzako, ona vile kinaomba, ona vile kinakaa, yaani akili zako haziko kwa ombi. Kwa sababu ndani ya moyo wako kuna nini? Kuna chuki, hakuna upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tukiambiwa tuje kwa maombi, tukiambiwa tuje Jumamosi kuna kesha, tukiambiwa tuje Jumanne kuna jambo fulani, obedience has been replaced by other tables. Si ndio? Amen. Obedience, yani kutii kwetu kumechukuliwa na meza zingine. Amen. Hautapata nafasi ya kutii sauti ya Bwana kwa sababu kuna meza nyingi zingine zimekufanya uwe very busy. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Are we together? Tunaomba ama tuko wapi? Tuko kwa neno. Hallelujah. Mimi nikwambia neno huwa liko hivyo. Praise the Lord. Neno umesikia Jeremiah, Mungu amemwa point yeye. Wewe ndio utasimama kwa hii kiti na wewe utafanya hii kazi. Jeremiah akaanza kusema mimi I am still young, sina, siwezi kusema, sijui nini. Excuses nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Lakini Mungu akamwambiaje? Akamwambia mimi ndimi nilikuchagua kabla hata hujazaliwa, ukiwa kwa tumbo ya mama. I knew you, na nilijua. Na kwa hiyo Mungu anajua mpaka uwezo wetu. Praise the Lord. He knows our capabilities. Uwezo wetu ni nini tunaweza kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu Mungu yeye hachagui ama hatumii walio wakamilifu, bali hutumia wale ambao si wakamilifu akawafanya kuwa kamilifu. Anatumia kina nani? Anatumia waliopunguka. Amen. Wale ambao si wakamilifu, hao ndio Mungu huchukua akawafanya. Hallelujah. Look at Moses. Amen. Si hakuwa mkamilifu, lakini Mungu alimtumia yeye. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata wewe jua Mungu anaweza kukutumia. Anaweza kukutumia. Praise the Lord. Alafu nikukumbushe, nikuambie hizi meza ambazo tunaongelelea leo. Meza ya Farao. Iliyowataniwa haikuwataniwa? Iliyowataniwa. Praise the Lord.
Farao. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Meza ya Nebukadneza. Amen. Praise the Lord. Meza huwa zinaambatana. Haleluya. Danieli akawekwa kwenye la simba, si ndio? Amen. Waliambiwa kwanza, walidungwa sindano kwanza. Kuna sindano walidungwa?
Hapana.
Amen. Aliingizwa hivyo hivyo. Haleluya. Lakini God overturned the tables.
Amen.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
God overturned the tables. Mfalme mwenyewe. Sikiza. Kulikuwa wa nani? Meshach, Shadrach na wakawekwa wapi?
Abednego. Kwa moto.
Kwa moto. Praise the Lord.
Amen.
What happened?
They were not burned.
God overturned the tables.
The tables. Amen.
Amen. Shetani anafanya hii, Mungu anakuja anageuza. Hebu imagine mfalme, sikiza vizuri. Mfalme ndiye alisema naona mtu mwingine wangapi?
Watatu. Wanne.
Mfalme ndiye anasema, si hawa wanasema, si akina nani wanasema ati, unajua tuko na Yesu. Hapana. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Mfalme ndiye anasema ninaona katikati yenu kuna mtu mwingine ameongezeka. Hallelujah. Praise the Lord. Because Jesus will overturn tables. Na Yesu ako pamoja nasi. Amen. Praise the Lord. Na akiingia, amen, anageuza meza. Hallelujah. Maadui zetu ndio watakuwa wanasema uko na wewe uko na yeye, na kweli nimeamini uko na Yesu. Praise the Lord. Yeye ndiye atashuhudia your enemies. Na kweli wewe ni mtu wa Mungu. Umewahi kuambia mtu hivyo? Wewe ni mtu wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vile alikuwa amekupangia, lakini ameona the tables have been overturned. Praise the Lord. Asubuhi ya leo usihangaike. Bado inatiririka. Bado inatiririka. Hallelujah. The masses, huruma. The masses which we do not deserve. Praise the Lord. Are still there. Huruma zake bado ziko. Hallelujah. Praise the Lord. Na ujue nini? Yeye aliyesulubiwa pale. Amen. The table of death iliyokuwa overturned. The table of death. Wale ambao walimweka ndio afe was overturned. Praise the Lord. He resurrected. Bwana Yesu apewe sifa. Wakimtakia mabaya ikakuwa overturned. Bwana Yesu apewe sifa. Trust in Jesus. Hata sasa it is not late. Hallelujah. Lazaro mnamjua? Eh? Lazaro, na si Lazaro Sumbeyo. Hapana. Nasema Lazaro wa Biblia.
Yes.
Wamjua?
Yes.
Wamfahamu?
Yes.
Wale wanasa wa Sunday school. Si last week wiki nyingine tulisoma Lazaro.
Yes.
Si ndio? Wamelala. Amen. Lazaro, maandiko yanatuambia aligonjeka. Haleluya. Na baada ya kugonjeka, dada zake wakafanyaje? Wakapeleka ripoti kwa Yesu, na Yesu akapata habari hiyo. Na Yesu na Lazaro alikuwa ni kama nani na nani? Mtu na rafiki yake. Mtu na rafiki yake. Sikutaka kutumia mtu yoyote hapa kwa sababu utasema nimekuita Lazaro. Praise the Lord. Lakini Lazaro baadaye aliaga. Na si ati Yesu hakujua. Haleluya. Na Yesu alienda baadaye kama tayari ashafanya nini? Ashakufa mpaka amefanya nini?
Ameoza.
Ati ame? Yes sir. Mnataka kuzikwa ama kuoza? Which one? Amezikwa mpaka ameoza. Ya haya yalikuwa mafikira yao. Hata sasa tayari ameoza. Hata tayari ameoza. Si ati walikuwa ameoa, hapana. Akizikwa hakuwa ameoza. But kulingana na mafikira yao, huyu ni mtu anasema hata sasa tayari ameoza.
Ameoza.
Lakini alipotolewa alikuwa ameoza?
Hapana.
Alikuwa ameoza, ameoza. Praise the Lord. Amen. Sasa sitaki kukuambia kuhusu 11th hour. Nakuambia hata kuna 13th hour. Ati nini? Sasa saa hizi tuko 11th hour. It is not late. Hata 13th hour ya Lazaro hii iko.
Iko. Amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hatujachelewa, mtumishi wa Mungu, hatujachelewa. Tuko kwa masaa, tuko kwa masaa ambayo yanastahili. Praise the Lord. God's hour. Hallelujah. Praise the Lord. Tusife moyo. Amen. Huo mwili ambao unakuhangaisha, usife moyo. Hiyo ndoa ambayo inakuhangaisha, usife moyo. Hiyo kazi ambayo inakuletea shida, inakuhangaisha, usife moyo. Praise the Lord. Yesu akiingia, amen, chochote kichafu ambacho hakistahili, out. Out. Na hataki usaidizi wa mtu, yeye mwenyewe anatosha. Ni wewe useme, ukiri kwa kinywa chako, nahitaji usaidizi. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Akakuta mtu pale ambaye pale kwenye kisima anasema, unataka kuponywa? Alisemaje? O A B C Q Z. Sasa unaulizwa, do you want? Unahitaji? In fact, kama huhitaji hata asubuhi ya leo, hata nikihubiri namna gani, haiwezi elewa. Kwa sababu hauhitaji. Hawewe hauhitaji. Ukileta excuses. Praise the Lord. Yesu anakuuliza, do you want to be healed? Do you want to be whole? Unataka kuwa mzima? Unataka tables ziwe overturned?
Yes.
Oh, unajua pastor, kuna oh. Unataka. Hivyo ndio Yesu anauliza asubuhi ya leo. Ya leo. Na anakuambia yeye ana uwezo wa kuoverturn tables. Amen. Praise the Lord. Fanya maamuzi. It is not late. Haujachelewa. Amen. Yesu bado yuko. Huyo Yesu wa hekalu la Yerusalemu bado yuko. Amen. Hata sasa yuko. Hallelujah. It is not late. Hatunaona mahali huo ugonjwa umefika. Praise the Lord. Ati haiwezekani. Hapana. The Lord still reigns. Yesu bado yupo. Amen. Tusimame.